Hakika Zari ameamua mwaka 2023 kuwa mwaka wa tofauti kuliko miaka yote ambayo imepita huko nyuma. Maana hakika Zari kwenye miaka iliyopita kulikuwa na stori nyingi sana zinazomhusu. Kwa mfano kwa mwaka jana tu mahusiano tulikuwa tunamuona akiingia hapa anatoka anaingia hapa, lakini kwa mwaka huu pengine tutarajie atamaliza na huyu huyu Shakibu ambaye alianza naye mahusiano katika kipindi cha kati hiki cha mwaka 2022, na maanisha kipindi cha kati hivi ndio story kuwahusu wao zikazidi. Kuna wengine walitarajia pengine wangeweza kuachana ikiwa bado ni mapema kwa kile ambacho walikifikiria kwamba anayafanya hayo yote kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz, ama watu wasijue kwamba anaumizwa na namna ambavyo Diamond Platnumz yupo na Zuchu na vitu vingine kama hivyo, kwamba tujue naye pia anapendwa, yani si kwamba anampenda Diamond Platnumz kiasi hiko, ila tu uliobaki ni uko parenting, yani ni vile tu ni kwa sababu tumezaa pamoja, lakini msifikirie kwamba nina mapenzi naye, mimi nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Na bila shaka huyu Shakibu ndiye ambaye amembadilisha Zari kiasi hiki. Unajua kuna kitu ambacho nimekigundua tangu mwaka huu uanze, kipo tofauti sana kwa Zari. Zari amebadilika, kuna vitu ambavyo hakika tutavimisi kutoka kwa Zari. Pengine ile maisha ya kimitandao, pengine kuchamba chamba watu vile kwa bongo alikuwa yes, ukiingia kwenye 18 zake unajikuta unaitwa mende, mara akili zetu hazina akili, mara nini, lakini bila shaka kuna maisha fulani hivi ambayo Shakibu anayataka Zari ayaishi. Unafahamu Shakibu mwenyewe si mtu wa mitandao, unafahamu Shakibu mwenyewe ni mtu mpole, na siku zote unapoingia katika, yani unapoanza urafiki na mtu mwingine unakutana, ama unapokutana na mtu mwingine unakuta na vitu tofauti ambavyo yuko navyo, tofauti na yule ambaye ulikuwa naye. Kwenye mahusiano mara nyingi sana huwa watu tunaingia, lakini kuna vijitabia ambavyo ama kuna misimamo ambayo unamkuta nayo huyo, yule mwingine hakuwa nayo, ama huyu hana, yule mwingine alikuwa navyo. Kwa hiyo huwa tunabadilika hivyo, na siku zote mwanamke umeumbiwa tu kutii. Ina maana kama una malengo mazuri na unampenda mtu wako, basi utamtii kwa vile ambavyo vina faida, lakini kama unaona anazingua, basi mnaweza mkarekebishana, then maisha mengine yakaendelea. Na inavyoelekea Zari anampenda kweli kweli Shakibu mpaka ameamua kubadilika katika hili just for love jamani, yani ni kwa ajili tu ya mapenzi. Na kumbuka mwaka tu ulivyoanza, Zari akaanza kusema kwamba huu mwaka unaenda kuwa ni mwaka wa baraka sana kwake, unaenda kuwa ni mwaka wa neema sana kwake. Nikasema ina maana huu mwaka Zari ataolewa, Zari ataingia kwenye ndoa, Zari atafunga ndoa. Ndio maana ameandika hivi, maana miaka yote imepita. Sawa, ni vema kujitabiria mema katika mwaka huu, si mbaya alichokisema, lakini unajaribu sasa kuangalia kwa Zari, je, baraka gani? Kwa sababu vingi sana Zari ameshabarikiwa, kama pesa anazo, watoto wale pale, maisha mazuri anayo. Ni kitu gani sasa ambacho kwake anakiona kwamba mwaka huu utakuwa ni tofauti na miaka mingine? Moja kwa moja wengi wakafikiria pengine ni ndoa. Sasa kama ndoa inakaribia, unafahamu ili uweze kuwa mke mwema kuna vitu ambavyo unatakiwa vibadilike badilike, yani uviishi. Na nilichogundua kwa Zari ni kwamba siku hizi amekuwa ni mtu kuvaa mishungi sana. Zari huyu huyu ambaye kipindi cha kati hapa watu hawakuwa wakimuelewa kwamba ni Muslim au ni Christian ama ni Muislamu au ni Mkristo. Leo hii Zari, maana kuna kipindi alikuwa anaposti sana maandiko, mara Biblia, mara nini, lakini baadaye akawa anaposti sasa kawaida, anaposti Kiislamu, anaposti nini kwa Zari, watu wakawa wanasema kumbe ni Muislamu huyu. Kuna kipindi pia Zari akaweza kushare ile video ambayo alimuita pale mtu wa sala nyumbani kwao, akawa anasali pamoja na watoto, ni kama dua walikuwa wakifanya pale wakiwa wamevaa ushungi na kadhalika. Sasa Zari jamani, si mwezi wa Ramadhani, hatuko kwenye mfungo, ni mwezi tu wa kawaida, lakini mbona Zari tangu arudi South Africa mavazi yake yamebadilika, amekuwa akivaa kiheshima. Kama ni sketi ni sketi ndefu mpaka chini, kama ni blouse blouse nzuri, lakini juu utakuta ameweka na hijabu ama kitambaa amekidesign kama ushungi fulani vyama mtandio fulani. Mtoto wa Kiislamu mara nyingi sana huwa wanajisitiri kihivyo, na hapo anakuwa anaenda ofisini, si kwamba hata anaenda msikitini ama ni wapi, yani anakuwa anaelekea ofisini. Kuna siku aliweza kushare posti Akiwa amevaa hivyo black na huwa anamechisha kutokana na ile blouse ambayo anakuwa amevaa. Kama blouse amevaa nyeusi, basi mtandio wake ama ushungi wake unakuwa ni rangi nyeusi. Kama ni nyekundu, kama jana alivaa rangi nyekundu blouse na sketi nyeupe ndefu kweli kweli ya heshima, akapiga na mtandio mwekundu akapendeza kweli kweli. Juzi majuzi ile pamoja na leo amepiga blouse nyeusi pamoja na mtandio mweusi. Je, haya ndio maisha ambayo Zari anataka kuyaishi ama ameanza kuyaishi kwa mwaka 2023? Na je, ni kwa nini amebadilika? Wengi sana tunawaona wanaanza kujisitiri ama wanakuwa hivi katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini yeye ameanza kabisa this January. Na unajua kwenye mwezi mtukufu Zari huwa anafungaga. Nakumbuka kwa kipindi kile mwaka jana kwenye miezi ya mfungo ile Diamond Platnumz alienda kule na timu yake, tukaona akiwapikia iftari pale, akiwafuturisha na vitu vingine kama hivyo, akiwa amevaa vizuri kabisa. Alikuwa amevaa zake baibui, amejitanda vizuri, binti wa Kiislamu. Sasa je, ni vitu gani ambavyo vimembadilisha Zari ama boyfriend wake ni Muislamu? Huenda Shakibu ni Muislamu, na kama ndoa inakaribia, basi kuna vitu ambavyo unatakiwa, hata kama ni celebrate, yani hata kama ni star, hata kama ni wanaita nini icon ama kioo cha jamii ama nini. Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba umaarufu basi ni kuvaa ovyo, umaarufu basi ni basi. Zari ni kitu gani ambacho hajakifanya? Hebu just tuzungumze tu kwa habari hiyo. Zari vitu vingi sana ameshavipitia. Kwa hakika hata kama ameamua kubadilika, basi anajua kabisa kwamba hayo mengine ni waachie ninyi wengine, kwa sababu kama kuvaa kitovu kuonekana nishavaa sana, kama kufanya hiki na hiki nimeshafanya sana. Wengine wakawa mpaka wanamsema Zari una watoto wakubwa wewe, Zari umri wako hauendani. Kwa pengine kwa mwaka huu ameona kabisa kwamba ni kweli miaka 20, miaka 41 kwa mradhi, miaka 41 elekea miaka 42 this year, I say hivi ni miaka 42 ndo mwaka huu ama miaka 43 hivyo yani. Anaona kabisa kwamba sipaswi tena kuyaishi yale maisha ambayo watu wakinitazama wanaona hakuna chochote kile ambacho wanakigeni kutoka kwangu. Kwa ngoja niishi maisha ya kiutu uzima, ngoja niishi maisha ya kidini zaidi. Yani zile kikikiki ama kuvaa vibaya ama kufanya nini nizipunguze. Na hiyo yote pengine boyfriend wake ndiye amemwambia nataka uwe hivi. Siku zote kama unampenda mtu basi utayaishi maneno yake kwa kuona nawe pia kama yana faida kwako. Jua si kila kitu cha kufanya ama si kila kitu cha kusikiliza. Unaweza ukasikiliza lakini usifanye. Sikufundishi kuwa jeuri, lakini unaangalia kwa upande wako pia. Je, maana kuna wengine wana misimamo kweli kweli ambayo kwao wanaona ni sawa, lakini kwako wewe inaweza ikakukandamiza ama nini. Kwa ni lazima mkubaliane kuwa wamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu hapa ni Zari jamani. Unafikiri ni kwa nini mwaka huu ameuanzia hivi kwa kuvaa hii mishungi? Unafikiri boyfriend wake Shakibu bana, kutokana na imani yake ya Kiislamu ndo amemtaka mke wake mtarajiwa awe hivi, mama wa watoto wake mtarajiwa awe hivi, awe ni mtu wa kujisitiri? Na ama ni yeye tu Zari ndo mwenyewe ameamua kwamba kubadilika, kwamba mwaka huu basi uwe ni tofauti na miaka mingine kiimani, kinini, yani kila kitu. Utaachilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.